Mu'mina, hakika ya mu'min, yara dhunubahu, anayaona yale madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kama kwamba yamekaa chini ya jabali au chini ya mlima. Yakhafu an yakaa alayhi, anahofia yasije yakamuangukia madhambi yale, au usije ukamuangukia mlima ule au jabali lile. Muislamu mu'min wa kisawasawa anapoteleza akataka kulifanya dhambi, huwa mu'mini anaona lile dhambi ni kama mfano liko chini ya jabali au mlima. Lao akienda kulifanya dhambi kama lile, basi anahofia ule mlima utamfunika au lile jabali litamfunika na kupoteza uhai wake na maisha yake. Maana yake mu'min ambaye ni wa kweli ana hofu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotaka kulifanya jambo la kumuasi Allah jalla fi ula. Wa innal fajira, na hakika ya mtu muovu, yara dhunubahu kadhubabin, anaona madhambi yake ni kama mfano wa nzi. Marra ala anfihi, amepita juu ya pua yake. Faqala bihi hakadha, akasema kwa kupita nzi kama yule kwa mkono wake na kumsukuma kwenda ng'ambo nyingine. Unaona tofauti hapa? Mtu ambaye ni fajir, mtu ambaye ni muovu, anaona lile dhambi hata likiwa kubwa kiasi gani ni kama mfano wa nzi amepita kwenye pua yake na kumshunga ama kumsukuma kwenda sehemu nyingine. Hii ni tofauti kubwa sana baina ya watu hawa wawili. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapohisi uzito, unapohisi ugumu juu ya kutaka kulitenda dhambi, kumuasi Allah jalla fi ula, tambua wewe ni mu'min. Ikiwa una uchungu juu ya kulifanya lile dhambi, lakini ikiwa unaona ni kama mfano wa nzi, yani jambo jepesi ambalo umelifanya, umelisukuma na kulipeleka sehemu ya pili, tambua wewe ni mtu muovu, uko kinyume na uumini anaoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya ya Ibn Mas'ud ameyapokea Imamu Bukhari, utayapata kwa nambari 6308. Sheikh Albani kayasahihisha maneno haya fi sahihi Tirmidhi, utayapata kwa nambari 2497. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na amesema al-Hasani al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, innal mu'mina, hakika ya mu'min, jamaa ihsanan wa shafaqatan, ameyakusanya mambo mawili, amekusanya wema na amekusanya huruma katika moyo wake. Mu'min, hizo ni sifa zake. Unapomuona mtu anawafanyia watu wema, anawafanyia watu ihsan, unapomuona mtu anawasikitikia watu waliopatwa na matatizo, waliopatwa na shida, tambua huyo ni mu'min. Wa innal munafiqa, na hakika ya mtu munafiq, jamaa isaatan wa amnan, amekusanya mambo maovu kisha na amani ya kutarajia mbele ya Allah kwenda kuepukana na moto wa Allah. Hawa ni watu ambao tunawashuhudia wengi sana. Mtu anayafanya maovu, anayafanya mambo machafu, kisha baada ya kuyafanya yale machafu anatarajia akaingie kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mtu kama huyu tunaambiwa ana sifa ya unafiki kulingana na Al-Hasan al-Basri. Nenda kwenye kitabu Az-Zuhdu Libn al-Mubarak, utakwenda ukurasa 985 utakwenda kuyapata maneno.